Mmesikia ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Ile ripoti ni 1% wameruhusu kisemwe. Mimi nilivyosikia niliandika nikasema hiyo ni 1% wameruhusu isemwe. Ile ripoti kama imeibiwa trilioni 2, fanya mara 100. Wameficha vitu kwa sababu wanatoa maelekezo kwa mkaguzi mkuu wa serikali aseme kitu gani. Lakini hata hicho kilichosemwa, mmemsikia mbunge wote wa CCM ameongea kitu? Mmemsikia? Brother, kule hakuna wanaume, wanaume tulikuwa sisi. Hakuna mbunge wa CCM anaweza akasimama kwa niaba ya wananchi. Mbunge maana yake nini? Mbunge maana yake ni wewe, wote nyie hapa pamoja na viongozi wote nyie mlitakiwa mwe mnaenda Dodoma mnasema mambo yenu na kero zenu kwa serikali. Tukaona dunia ikaona haiwezi kujengwa ukumbi wa kufanya mkutano wa wananchi wote kusema kero zao, ukatafutwa utaratibu, ukatengenezwa sheria na katiba, ikaitwa bunge. Yaani maana yake ni kwamba mmoja wetu kati yetu anatumwa kwa niaba yetu akaongea mambo kwa niaba yetu, sio akampigia Samia makofi. Ukiona mbunge anampigia rais makofi ndani ya bunge wakati nchi haifanyi vizuri, huyo ni bwege. Ndio maana huwezi kuwa mbunge nchi hii kwa mambo yanayoendelea usipate matatizo na serikali. Ndio maana mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimeenda polisi zaidi ya mara 150, nimekwenda mahakamani mara nyingi, nimekwenda magereza mara nyingi, nimepigwa, nimetishiwa kuuawa kwa sababu nilisimama na wananchi na sio serikali. Ndio kazi ya mbunge. Ndio kazi ya mbunge. Mbunge sio mpambe wa rais. Mbunge ni msemaji na ni mpambe wa wananchi. Uko tayari kufa kwa ajili ya wananchi, uko tayari kutukanwa kwa ajili ya wananchi, uko tayari kusulubiwa kwa ajili ya wananchi. Hapa hamna mbunge, mna boya. Hizi kero zinazosemwa hapa, mbunge alitakiwa aite mkutano awaambie msilipe ushuru wa mazao. Mimi nilifanya hivyo Arusha, hakuna kulipa hicho, hakuna kulipa hicho. Polisi nikamateni mimi, mimi ndo nimetoa maagizo. Wanalegea, wananchi wanapeta. Ndio kazi ya mbunge. Mbunge akisikia pesa ya wananchi imeibiwa, mbunge anasema nifukuzeni chama. Hii pesa ni kodi ya watu wa Mbulu, watu wa Manyara, watu wa Tanga, na mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni dhambi, hii ni mbaya. Ndio maana mbunge katika katiba amepewa uwezo wa kumwondoa rais kazini. Wabunge hawa hawana uwezo wa kumwondoa rais kazini, wana uwezo wa kumpigia rais makofi hata rais akinuna. Mateso yote haya ni kwa sababu hatuna wawakilishi. Hamkuchagua madiwani 2020, hamkuchagua, wote walipita kwa nguvu. Umenisaisha. Mlichagua madiwani wa Chadema wakaibiwa, mlichagua mbunge wa Chadema akaibiwa. Mimi ukiniangalia mimi yule duanzi kule mjini wakunishinda mimi? Yule mrembo kabisa yule, eti masala yangu mko hapa, ananiwa hayupo.